Mpendwa mtazamaji wa Global TV, tuko hapa maeneo ya Goba Matosa ambako kuna mto huu unaochimbwa na mtu anajiita mkandarasi ambaye amepata mamlaka kutoka na kujua mwenyewe, na tunazungumza na wakazi wa maeneo haya ambao watatuelezea hasa walionayo na pressure walionayo na hiki kinachoendelea katika eneo hili ambalo la mto huu ulioko pembezoni mwa nyumba zao. Jina langu naitwa Richard Bukos, nyuma ya kamera niko na Neema Adrian.
Naitwa Frank Munisi. Na historia huu, wakati nimenunua hapo mto ulikuwa kama mfereji, mto Mbezi huu ulikuwa kama mfereji.
Hebu tupe historia ya maeneo haya ya mto huu.
Sasa kinachojiri ni uchimbaji wa mchanga usioridhisha kwenye huu mto. Tumejaribu kupambana nao kwa sababu ya uchimbaji, wanakuja na vibali kwamba vibali vimetoka serikali ya mtaa. Serikali ya mtaa amepata maamuzi toka ngazi za wapi? Za juu. Kuna watu kwenda mpaka NEMC hakuna kilichofanyika. Sasa mheshimiwa, tunaona mpaka NEMC hakuna kilichofanyika. Sasa hivi mpaka sasa kuna mgogoro mkubwa kati ya mchimbaji, yule mkandarasi aliyo kazi na nini, na sisi wakazi wa maeneo haya. Tuko wengi zaidi ya watu 100 na kitu tumelia hapo. Watu makazi mengi yameondoka na mito huku. Kwa mfano kwa bwana Kimario pale watu zaidi ya 10 wameondoka na maji pale. Na hakuna fidia yoyote inayotolewa. Sasa je, kilio chetu sisi wananchi tutaelekea wapi baada ya hizi nyumba zetu kuondoka hapa? Au serikali inatufikiria vipi? Kama wamewapa kibali cha kuchimba, basi watuhamishe kabisa huko, tupe maeneo ya kwenda kuishi sisi kama wananchi. Kwa hiyo kilio chetu ndicho hicho. Tutamwona hata Mama Samia aje atuone hali halisi ndio tunaelekea mtoni huku. Kwa sababu hata ukienda polisi hakuna kinachofanyika. Polisi anakuambia ni kazi ya NEMC, sio kazi yetu, kazi ya watu wa mazingira sio sisi. Sasa kama nyie labda ndio kwenye vyombo vya habari vinavyohusika mbele kwa mbele huko. Kiwa bonde, hebu nipe vigezo vya kumiliki bonde, nasia bwana. Kwa hiyo sio watu wanaondoka msema wewe ni mmiliki wa bonde, unamiliki bonde lipi? Kwa hiyo nyumba mtu ikiondoka ile bonde lako sio maana yake sio. Hizi nyumba tunalikata umeme, tunakata kodi za majengo kupitia umeme tunaolipa. Sasa kama ni hivyo basi watu waambie huko amruhusiwi kukaa, tuwalipe muondoke huku. Mheshimiwa, ndio hilo tu. Hilo sio kwamba kwa wamiliki wa bonde, hakuna NEMC wanachosaidia hapa. Mwaka hadi mwaka hakuna kitu wanachosaidia watu wa NEMC hao. Kama mmiliki wa bonde wanakuja wakati tu tumepata wakati kwenye michanga kuchimba mchanga. Mbona kwenye vile vya wananchi huko hawaji? Nyumba imeondoka pale juu pale. Hajaonekana mtu wa bonde hapa.
Sio nyumba ziko 20.
Nyumba nyingi hawajawahi kuonekana hapa.
Nyumba 23 kuanzia kule hapa pale
Lakini wao wanakuja wakati kwenye kugombania mchanga huu hapa.
kunufaika.
Hasa wanatupa mtihani mbovu kati ya mkandarasi kwa sababu barua zinatoka serikali za mitaa. Serikali za mitaa wamesema wanataka maamuzi kutoka juu.
Kwa wanaendelea kuchimba michanga tu.
Wanachimba mpaka sasa tunaona kule mheshimiwa wamekusanya. Mkataba wetu ulikuwa kwamba wao wapite mto kwa mto. Leo hii wanachimba. Sisi walikuwa ndio zone namba 1 kwa mjumbe anaitwa Setebe kule. Yaani wapite kama kwa kupita hivi. Njia huku tulikataa barabara sema kwamba wasio sababu wanatuharibia njia kwa magari makubwa tani 40 yale hafai kupita kule. Na skaveta haifai kupita kule. Wakaomba njia upande wa pili kata Sanga huko akapewa njia. Nasikia. Walipopewa njia sasa tukakubali kama mnapita nyie mpite, sio kuchota mchanga kwa sababu hii kiketa ni kirefu sasa hivi. Mangema ni marefu msichote huko. Lakini bado wanachimba.
Jina naitwa Edwin Wansika, nina muda wa miaka 4 kwenye eneo hili. Nimehamia hapa, huu mto haukuwepo, ulikuwa uko mbali. Hiki mnachokiona hapa ni kiwanja cha mtu. Hapa ni makazi yangu, nyumba hii hapa na ile pale. Sasa kilichotokea, tumeanza mvutano kati ya viongozi wetu wa serikali za mitaa na wachimbaji. Nisiwaite wachimbaji, sema wanufaikaji wa mchanga, kwa maana wao wanatuharibia mto. Ukiwaambia, ukiwasogelea, wao wanakuwa na nguvu, wanaenda kwenye dola. Kama juzi zimekuja defender 3 kumaliza huu mgogoro, lakini cha ajabu huu mgogoro wao ambao walistahili watusaidie ndio wamekuwa kuwasaidia wale wanufaikaji wa mchanga. Waliwazuia yale magari, wakashauri kwamba haya magari yapakiliwe yaondoke, alafu wanaochimba ili zoezi fanye nini, mlimalize. Tukawa tumekubaliana. Jana asubuhi saa alfajiri magari tayari yakaanza kuchota mchanga. Tumeenda pale tukajiorganize, bwana, watu wasifanye nini, wasitoe mchanga. Lakini kilichoendelea tuliona maajabu. Wao walikuwa wakaidi, mwisho tukaanza kutishiana, tukaamua tuende kwenye viongozi wa serikali za mtaa. Tuliwaambia viongozi wa mtaa, bwana, sisi zoni namba 2 tunakuja kwenye ofisi yenu. Kilichofanyika, wale watu tumekuta ofisi hawapo, wamekimbia. Kwa hiyo hatukuwa na watu wa kutusaidia tena. Kwa hiyo kilichokifanya tukabidi kumuomba sasa, tunaanza kumwambia mkandarasi, bwana, unachokifanya hii si sawa. Tunaomba tuangalizie mazingira uyaweke sawa ili kila mmoja apate haki. Kama wewe unanufaika na pesa na sisi tunufaike na miji yetu. Kwa hiyo labda kwa hili tuwaombe viongozi wanaohusika na hili swala, Na nyie waandishi wa habari muweze kutupazia sauti, maana kwa huu mto tunavyoona ni kwamba kuna watu wamelambishwa. Hii nalisema kwa sababu ya maumivu nilionayo. Hii ni asset tayari moja nishaweka na ule ni mji wangu. Kwa hiyo ninawaombeni kama linawezekana viongozi waje kwenye eneo waangalie mgogoro. Ndio hayo ya kwangu.
Kwa majina naitwa Kanisi ya Kapinga, ni mkazi wa Goba Matosa Darajani. Madhara ya uchimbaji wa mchanga hapa kwetu, athari zake ni kubwa. Kwanza kabisa, mmomonyoko unaoendelea unasababisha hata makazi ya watu yawe hatarini zaidi, na baadhi ya majirani zetu washaweza kuondoka na maji, wengi tu zaidi ya nyumba ambazo zilikuwa hapa. Lakini tumeweza kutoa malalamiko serikali ya mtaa, naona hatua bado hazichukuliwi. Tukaomba na mamlaka zingine ambazo ni za juu zaidi ambao wanahusika na mazingira ili waweze kutusaidia, lakini bado hatupati ufumbuzi wa kujitosheleza. Kwa hiyo tunaomba vyombo vya juu zaidi viweze kutusaidia ili kuweza kutatua hili tatizo. Maana madhara ni makubwa, nyumba za watu zinaenda na maji, mifugo na hata watoto pia wengine wameweza kufa kwenye haya mabonde ya maji. Kwa hiyo yangu ni hayo tu.
Shiru Ayubu, umri wangu
Tumepita kamati. Kamati kumbe kwenye kamati ya zoni, kamati ya juu kama kwenye kamati. Nikamwambia nyie kama mwenyekiti wa kamati, ina maana mko mnataka mnichangie kwa ajili ya madhara ya mto.
ni miaka 49. Kama mnavyoniona nilivyo, kibanda changu ndio iko hapo hivi.
Kwa ya mtaa mkataje muhtasari tafute mwanasheria.
Ina maana kitakapoondoka kama mnavyoona sehemu ilivyolika hii, ina maana nitakuwa na nguvu gani ya kuweza kutafuta nyingine nikapata hata vyumba viwili kama hivi, kutokana na utaratibu wao huu wa kuchimba chimba namna hii. Wanazidi kuchimba, badala wasawazishe maji yaweze kupata njia vizuri, wao wanazidi kuchimba kama vile. Ina maana itakapoleta athari zaidi, ina maana hata kibanda changu hiki kilicho hapa palipobaki hapa pataondoka na maji, mimi nitaweza kufanya nini? Kwa maana hiyo mpaka hapa nilipo sasa hivi, yani sina hata la kufanya, yani nishachanganyikiwa kutokana na sehemu yenyewe hii ndio ninayotegemea mpaka sasa hivi sina hata la kufanya, yani hivi mnavyoniona nipo tu.
Hello.
Mkandarasi, habari za leo?
Salama kiongozi.
Mimi naitwa Bukos.
Naitwa?
Bukos, mwandishi wa habari wa Global TV. Unasikia vizuri? Niko na mwenzangu, tuko hapa ofisi ya serikali ya mtaa wa Matosa. Tulikuwa ndio tunakuja hapo eneo la site. Sijui uko site hapo? Wanakochimba mchanga?
Ipo. Ipo.
Aha. Kwa hiyo tutazungumza basi na wananchi wengine wa kawaida, wewe kama upo nikajua.
Wewe usinipigie mimi simu. Wewe si unapajua site.
Basi.
Wewe si unapajua site.
Nimeshaelekezwa.
Kwa nini unanipigia simu mimi?
Sasa ni kukupigia sio ndio vizuri kukuweka attention.
Unanipigia simu kwamba ili waje.
Tunakuweka attention.
Unataka attention kwa ajili ya nini?
Nijue kama upo nije.
Wala hata ukija unasaidia nini?
Basi usijali kakangu, tufanye kazi yetu.
Hebu kwenda bwana, usinipigie simu mimi, usinipigie simu mimi.
Basi kaka, tunafanya kazi yetu tunavyojua sisi.
Usinipigie simu, usinipigie simu, sitaki simu zako.
Okay. Ala.
Hello.
Nazungumza na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Matosa kata ya Goba,
Naam, naam.
Bwana Ramadhani Masele.
Naam.
Okay, mimi mwandishi wa Global TV naitwa Richard Bukos.
Naam.
Nilikuja huko leo kwa ajili ya wananchi wanaokaa pembezoni mwa huo mto uliopo eneo lako hilo. Walikuwa wanalalamika kwamba nyumba zao zinaporomoka na kuna watu wameruhusiwa waje kuchimba mchanga huko bila wao kushirikishwa.
Naam.
Sasa labda kwa upande wako sisi ulikuwa unalizungumziaje hili?
Wananchi wote wameshirikishwa kwa mujibu wa taratibu
Ndio.
zinazotaka na sheria za bonde. Sasa hii ya wananchi mmoja mmoja wawili kidogo inatusumbua, maana tunakaa vikao, ukikaa kikao, mkija kesho shughuli na zuka lingine.
Ndio. Ndio.
Lakini lengo la kutoa mchanga au sio niseme kusafisha mto ni madhara ambayo ni usafishaji wa kawaida wa mto.
Kusafisha mto. Mto maanake una uchafu.
Mto Mbezi.
Maanake huo mto una uchafu, ndio uchafu unasafishwa.
Sasa kuna taratibu, nafikiri hiyo mimi kwa sababu sio mtaalamu wa mito, kwa maana ya tafasiri halisi ya kusafisha mto, unaweza ukawacheki watu wa bonde ambao ndio wamiliki bonde la mto Wami Ruvu, ndio wamiliki wa mito yote na mabonde.
Ndio.
Kwa wao watatoa tafasiri sahihi ya usafishaji wa mto. Naam.
Lakini wewe kama mwenyekiti labda unazungumziaje swala la eneo lako, maana vurugu mechi inapotokea hapo wewe ndio mkuu wa ulinzi na usalama hapo mtaani.
Naam.
Nasema wewe kama mwenyekiti labda unalizungumziaje hilo la wananchi wako au wenye malalamiko na wasaidiaje, ambao kuna wengine nyumba zao ziko pembezoni kabisa na zinameguka zinaonekana?
Kwa mujibu wa sheria, kisheria, kwa sheria hii inayoipa mamlaka bonde, kutoka katikati ya mto ni mita 60.
Ndio. Ndio.
Hakuna mwananchi ambaye anaruhusiwa kufanya shughuli zozote. Sasa kuna wakati mwingine changamoto inakuja ni pale ambapo wananchi wamekwisha kaa kwenye hayo maeneo, japokuwa sheria iko hivyo.
Ndio.
Sasa wakati mwingine hekima na busara inapokuja kutumika kwa ajili ya kufanya nini, yani kwa maana kuwaacha waendelee kufanya hizo shughuli, lakini wakati mwingine hizi zinatuletea madhara, kwa sababu wanaoomba ni wananchi hao hao, na wanao wengine, kundi lingine linakataa, kwa sababu
Ndio. Sasa kwa mtu anayekaa pembezoni mwa mto afu nyumba yake inaporomoshwa na skaveta, hawezi akaomba mchango wa kuchota.
hakuna nyumba inayoporomoshwa na skaveta. Tumekaa kwenye vikao, wamekuja watu wa bonde, wamekuja watu wa idara ya mazingira, tumekaa na sisi mitaa mitatu kwenye kikao cha mwisho, mtaa wa Kiburu, mtaa wa Matosa na King'ongo.
Ndio.
Niseme tu hivi, nafikiri vitu vingine vinavyokuwa wakati mwingine vya mtu mmoja mmoja inakuwa ni changamoto kwa binadamu, kwa sababu hata hiyo kinachofanyika kule ni maombi ya zone. Sio shida hapa, sisi kama utakuwa umefika huko, maana ningekukaribisha ofisini ili ukafika ukajua.
Nilifika huko. Nimefika ofisini kwako nikamkuta mtu ambaye amesema yeye ni msaidizi mumweka pale na hakuwa tayari kuzungumza.
Ni sahihi kabisa, kwa sababu mimi nilikuwa nimeenda kwenye kikao, mtendaji yuko kwenye mafunzo na tumeondoka wote na mtendaji.
Amenieleza hivyo yule msaidizi.
Mimi naomba nikukaribishe ili tutembee, yani tutembee wote ili upate uhalisia, maana wakati mwingine hizi mambo ya kwenye simu na haya mambo ya moja moja yanakuwa na changamoto. Nikukaribishe ukiweza siku ya kesho uje ili tutembee tuanzie pale ambapo inapokuja ili tuweze kufanya kuwa na majibu yaliyo sahihi kabisa.
Sawa mwenyekiti, nashukuru kwa taarifa yako ya awali.
Karibu sana.
Mpendwa mtazamaji wa Global TV Online, kama ulivyosikia wakazi hao wa maeneo ya Matosa unakopita mto huu. Jina langu naitwa Richard Bukos, nyuma ya kamera nikiwa na Neema Adrian wa Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.